Ninapenda kumkaribisha mtumishi wa Mungu Pastor Nnunu, ndiye ambaye atatupa neno asubuhi ya leo. Wale ndugu zangu wa Facebook, hebu karibisha marafiki zako, share kwenye Facebook yako. Pastor Nnunu anakwenda kuhudumu asubuhi ya leo kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Kila mmoja Facebook, kumbuka kuwakaribisha marafiki na kumkaribisha ndugu yako na rafiki pamoja na kushare kwenye Facebook yako. Na mkaribisha Pastor Nnunu. Hebu tumpigie Mungu makofi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu asubuhi ya leo.
Hallelujah.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Ninawapenda.
Nakupenda pia.
Amen, amen. Nina neno ambalo nitawafundisha kwa dakika 25. Kwa sababu najua leo we have a communion, tuna chakula cha Bwana. Kwa hiyo tutakwenda kujifunza neno. Tutakwenda kujifunza neno. Amen.
Amen.
Wakati ninawaza kuhusu Jumapili ya leo, Bwana alianza kuniambia kuhusu the sin of familiarity. The sin of familiarity. Dhambi ya mazoea. Baba, katika jina la Yesu, ninaliita wingu lako sasa Bwana. Unasema Moses alipokuwa anaingia kwenye tabernacle, wingu lako lilishuka mahali pale, na hilo wingu lilikuwa na kazi. Tunaomba ukashuke mahali hapa katika jina la Yesu. Sema na watu wako,
Kwa jina la Yesu.
kwa sababu neno hili ni uzima ndani ya mifupa yao.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Sema nasi Mwokozi katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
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 Amen. Ningependa mnisikilize kwa makini sana. Hili somo litaponya watoto wetu, litatuponya na sisi pia. Ni wangapi wanajua ya kwamba the way we behave mbele za Mungu ndivyo tutaweza kutransfer kwa Mungu?
Hallelujah.
The way we behave mbele za Mungu ndivyo tuna transfer ndani ya watoto wetu watakavyo behave mbele za Mungu. Asante. Mtoto wako huwezi kumfundisha zaidi ya wewe unavyojua. Akijua sana atakuwa amepata mwalimu wa nje. Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Katika Mungu kuna viwango, katika Mungu kuna depth. Na Mungu hana upendeleo. Mungu hana upendeleo. Hivyo viwango vya kimungu ni wewe unavitafuta. Hakuna atakaye kwenda kukuchimbia. Mimi mchungaji wako na kuchimbia mpaka somewhere. Zaidi ya pale inabidi umjue Mungu wewe kama wewe.
Kweli kabisa.
Watu wanapokuwa wanakwenda kwa waganga wa kienyeji huwa wanaficha.
Jesus.
Kwa nini? Kwa sababu kuna extra thing anataka ambayo hataki wengine wajue.
My God.
Kwa hiyo mnabaki tu kusema anafanikiwa kweli, kumbe ameshika uganga.
Jesus.
Bwana asifiwe sana.
Jesus.
How far umeenda ndani ya Mungu?
My God.
Ni kiasi gani wewe kama wewe umeenda ndani ya Mungu, na vyote unavyovijua na vyote ulivyo navyo na vyote unavyovipursue.
Jesus.
Mungu ni mmoja ya vitu ambavyo wewe unavipursue kwa moyo wako wote, especially pale ambapo unakuwa hauna hitaji.
Jesus.
Manake ukimuona mwanadamu anampursue Mungu, kuna kitu anakitaka.
Come on.
Lakini leo nasema kwamba ile desire yako wewe ya kumjua Mungu. Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Asubuhi nilisema kitu kimoja. Neno la Mungu linapokuwa linasomwa au mtumishi wa Mungu, neno la Mungu linapokuwa linasomwa au watu wakiwa wanaomba, tunazoea kutembea tembea.
Jesus.
Lakini ukienda kwa daktari hautembei, unakaa unamweleza matatizo yako, na kama daktari hana utulivu unaweza ukakasirika kwamba mimi nakueleza jinsi ninavyosumbuka alafu unakuwa hautulii. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nataka niwapeleke a little bit deeper, kwa sababu Mungu ana depth na hatumjui Mungu kwenye viwango vinavyofanana. Viwango vyetu viko tofauti, na haina maana kwamba mchungaji anamjua Mungu kuliko mshirika. Sio kweli. Unamjua Mungu kutokana wewe unavyomtafuta. Tunapokwenda mahakamani huwezi kupiga kelele, huwezi kufanya movement. Tena unapokuwa unashtakiwa unasimama kwenye kakitu unatulia.
Jesus.
Tujifunze kumheshimu nani?
Mungu.
Tukija mbele zake tufanye nini?
Tumheshimu.
Tutulie. Tuweke akili zetu zote pamoja. Haleluya.
Hallelujah.
Yesu alipozaliwa, alizaliwa akaishi duniani miaka 33. Mpaka miaka 30 alikuwa anaendelea kuwa trained na Mungu.
Ndio.
Ile miaka mitatu ndio alimtumikia Mungu. Hiyo inanionyesha kwamba a making of a man of God, it take too long for God to make you.
Come on.
He might use you for 5 years.
My God, my God.
Biblia inasema kwamba Moses alimtengeneza kwa miaka 80.
Jesus.
Akamtumia kwa miaka 25.
Jesus.
Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Kwa nini ninasema hivi? Kuna somewhere na kwenda ambako nataka muelewe. Yesu aliweza kuwa trained kwa miaka 30, miaka mitatu akatumika. Lakini ukumbuke alizaliwa ndani ya Mungu. Yaani baba yake alikuwa ni Mungu. Alikuwa ni full mwanadamu na full Mungu. Na bado alihitaji training. Hallelujah.
Hallelujah.
Alihitaji training. Alipofika miaka 12 alikwenda nyumbani mwa Mungu. Maneno aliyokuwa anayafundisha wakajiuliza kwamba huyu sio mtoto wa yule seremala. Mbona anaongea mambo mazito? Ilimchukua Mungu miaka kuweza kumtengeneza Yesu.
Jesus.
Ilimchukua Mungu miaka 80 kuweza kumtengeneza Moses. Sasa ukumbuke kwamba Yesu kwa maana nyingine alizaliwa ndani ya umungu. Let's say wewe umezaliwa ukafika miaka 30 ndio ukamjua Mungu.
Come on.
Nisikize kwa makini sana. Yesu alizaliwa ndani ya Mungu. Yesu alizaliwa ndani ya Mungu.
Ndio.
Kwa hiyo yeye kutumika miaka mitatu na baada ya miaka 33 tayari alikuwa ana knowledge of God.
Ndio.
Wewe unampa Yesu maisha yako ukiwa ni miaka 30. Kwa hiyo kuanzia mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa 30 you don't have the fullness of God.
Jesus.
Unasikia unaenda Sunday school, unasikia historia za kwenye Biblia.
Jesus.
Lakini ile kuwa na mahusiano yako wewe na Mungu, umeanza kuwa na uhusiano na Mungu ukiwa na miaka 30.
Jesus.
Unafikiri ukiwa na miaka 35 atakuweka madhabahuni?
My God.
Kwa nini?
Bado.
Kwa sababu Mungu amtumii mtu ambaye anajua somewhere atamwaibisha. Kwa hiyo anachofanya anakupa solid foundation.
Jesus.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na kwa nini nasema hivi? Kwa sababu watumishi wa Mungu sasa hivi hawana uwezo wa kuwakemea wengine, kwa sababu kila mtu anasema kwamba hukuwepo wakati Mungu ameniita.
My Jesus.
Kweli sio kama Biblia ndio kila kitu kinatuonyesha how people of God, men and women of God, they were trained in God.
My God.
First of all, walikuwa trained in the fear of God.
Jesus.
Many of us tunaanza ministry, we don't have the fear of God.
Jesus. My God. Jesus.
Kwa hiyo tunaanza kazi ya Mungu huku tuna laana nyuma yetu. Unajua kutokumheshimu Mungu ni laana.
Kweli kabisa.
Biblia inasema ya kwamba mke wa David, wa Daudi, mtoto wa Sauli, Alipomwona David anacheza, nguo zikaanguka, akasema kinywa kimoja, mfalme, unacheza mpaka watu wanakudharau. Alafu David akamwambia, akamwangalia, akasema you just don't know kwa nini nacheza. Mimi nikiwa nacheza huwa siangalii watu. Mimi nikiwa naomba huwa siangalii watu. Mimi nikiwa Biblia inasema Bwana akampa utasa mke wake pale pale.
Jesus.
Bwana akampa nini?
Utasa.
The sin of familiarity. What is familiarity? Familiarity ni pale ambapo unachukua kitu ambacho ni divine, unakichukua lightly.
Mungu we.
Familiarity ni pale ambapo kitu ambacho ni supernatural wewe unakichukua kimzamzaa.
Jesus.
Familiarity ni pale ambapo mtu amefunguliwa mbele ya macho yako, alafu wewe unasema jina la Yesu halina nguvu.
Jesus.
Biblia inasema iko dhambi ambayo haisamehewi na Mungu, ni kumkufuru Roho Mtakatifu. Kwa jinsi gani tunamkufuru Roho Mtakatifu?
Ndio.
Ulikuwa huna mimba, ukaombewa, ukafunguliwa, unasema haikuwa Mungu.
Hey. Jesus.
Nilikwenda kwa daktari akanichoma sindano.
Jesus.
Alinichoma zile sindano wanazochomaga zile, ndio nikapata ujauzito. Unawajua wangapi walichoma wakupataga?
Mungu we.
Familiarity ni pale ambapo Mungu anafanya kitu powerful in your life, baadaye unakichukulia juu juu.
Yesu.
Biblia inasema Yesu hakuweza kufanya mambo mengi sana katika mji aliozaliwa, kwa maana walikuwa wamefanya nini? Wamemzoea.
Umemzoea. My God, my God, my God.
Kwa hiyo alikwenda kufanya vitu katika miji mingine.
Yesu wangu.
Kama vile ambavyo tunapokuja kanisani tunakuwa tuna mazoea.
Jesus.
Unajua ibada inaanza kwa nyimbo, wataimba za kuabudu, atasimama mchungaji atatoa matangazo. Hauna expectation from the Lord. What do you expect you're gonna get?
Jesus.
You're gonna get what you desire.
Jesus. Jesus.
Ukija nyumbani, kama unakwenda tu nyumbani mwa Mungu, kama unakwenda kokote, utarudi kama ulivyokuwa. Kwa maana kila Mungu atakachokisema utasema si ni Pastor Nnunu yule anasemaga tu vile vile.
Jesus. Hey! Hey!
Kwa hiyo hata kama nimekuja na muujiza wako, yamkini ulikuwa unaomba kitu siku hiyo ilikuwa ni jibu ya maswali yako, jibu la maswali hautalipata. Kwa nini? Kwa sababu you are so used of your past.
My God, my God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Familiarity inaleta dharau. Familiarity inaleta uiko.
Kweli.
Unamwangalia mtu ambaye ameitwa na Bwana, unamwona yuko sawa sawa na wewe, kwa sababu labda unaendesha gari kuliko yeye, kwa sababu una kazi kuliko yeye, kwa sababu anategemea sadaka yako.
Kweli kabisa. Hey! Hey!
Kwa hiyo familiarity is a crazy thing before God.
Hey! My God.
Na kabla hajamtumia mtumishi wake, always huwa anaondoa familiarity, baby, in order for God to use you.
Hey! Jesus.
Anaondoa, usimzoee, maana ukimzoea atakuua mapema.
Kweli kabisa. Kumzoea Mungu. Jesus.
Hallelujah. How many times tunamzoea Mungu? Tunajua automatically kwa sababu mtoto wangu aliamka jana na leo ataamka.
Yes.
Nani alikwambia? Kuna nguvu za giza zinapinga familia yako.
Jesus.
Ukimwona mtoto wako ameamka na yuko sawa, ujue kuna mkono wa Mungu somewhere ulifight. I'm telling you people of God, until Mungu akikufunulia ni mangapi unapingwa, ndio utajua kwamba oh, kumbe niko napingwa na jeshi.
Jesus. Jesus.
Na hilo jeshi linalokupinga huwa linaweka vikao kuzimu.
Jesus.
Sio swala tu uliamka asubuhi, oh, hebu mfuateni Donis. Hapana. Yalipangwa toka ulipokuwa unatoka tumboni mwa mama yako kwamba huyu destiny yake ni hii, mtamweka pale, mtamleta huyu.
My God.
Biblia inasema hivi, Mungu akitaka kukubariki analeta mtu, na shetani akitaka kukudestroy analeta mtu. Kwa hiyo shetani anajua kwamba hapa atatakiwa kupiga turn, hapa atatakiwa kupiga kona, pale atatakiwa kufanya.
Jesus. Hey.
Kwa hiyo hapa mpelekee yule, pale mpelekee yule, vile mfanyie vile.
Hey.
Kwa hizo kona hizo, haleluya. Tunapokuwa katika maisha tunatakiwa kukata hizo kona properly, carefully.
Hey.
Haleluya. Ndio maana Biblia inasema kwamba kunapaswa kufunga na kuomba, kwa maana unapofunga na kuomba kuna kitu kinafanyika katika ulimwengu wa roho.
Hallelujah. Jesus.
The sin of familiarity.
Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
The sin of familiarity. Something that, kitu ambacho kinapaswa kikuokoe, unakizoea. Haya.
Jesus.
The sin of familiarity ilimfanya yule ambaye alikuwa ni general katika nchi fulani Alikuwa anaitwa Naaman kwenye Biblia.
Jesus.
Aliambiwa kwamba Yesu anaponya. Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Basi alipofika pale, kwa sababu alikuwa ni mtu anayeheshimika, alikwenda pale na wafanyakazi wake kwenda kumuomba Yesu amponye. Nisikilizeni kwa makini sana. Haleluya. Alipofika pale ambako anataka uponyaji wake, akaambiwa afanye nini? Ajitupe kwenye maji. Akawaangalia akasema, kule nilikotoka kulikuwa hakuna maji.
Ndio.
Kule nilikotoka kulikuwa hakuna mito.
Ma.
Kule nilikotoka kulikuwa hakuna watumishi wa Mungu.
Jesus.
Kule nilikotoka kulikuwa hakuna manabii.
Hey.
Lakini Bwana anakuambia msikilize nabii huyu, maana ndio ana jibu lako. Haleluya. Biblia inasema kwamba mfanyakazi wake akamwambia, sasa wewe usijitupe tu, tumeshakuja mpaka hapa, wewe jirushe tu. Biblia inasema alipojirusha akaponywa. Aliponywa kwa sababu aliondoa familiarity ya maji, aliondoa familiarity ya mito, aliondoa familiarity. Haleluya. Bwana anataka kutufundisha kuondoa mazoea.
Mazoea.
Utalichukia kanisa useme halina nguvu ya Mungu tena, lakini umezoea.
Ndio. Jesus.
Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Watumishi wa Mungu walikuwa hawazoei madhabahu.
Jesus.
Watumishi wa Mungu wakina Moses walikuwa hawazoei madhabahu. Wakina Elijah walikuwa hawazoei madhabahu. Kulikuwa na mwanamke ambaye alikuwa anaitwa Jezebel. Aliweza kuwaonea manabii wote, lakini ilipokuja kwa Elijah, Elijah alimpigia full stop, akamwambia, you will not go further than this. Our God is a mighty God. Anawasha moto bila kuni, anawasha moto bila mkaa, anawasha moto bila gas.
Hey, Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah. Glory to God.
That is the God we worship.
Glory to
Anaweza kukuponya bila daktari. I'm telling you, kuna watu wameponywa kansa, kuna watu wameponywa kisukari, kuna watu wengine wameponywa kansa ya maziwa. Unapiga prayer, ukija kushika ziwa, uvimbe umekimbia. Kwa nini? He's a mighty God. He can do anything. Hallelujah, somebody. Unapokuja nyumbani mwa Mungu, lazima uwe na expectation.
Glory to Jesus.
Lazima uwe unafikiri Mungu atakutendea kitu.
Matumaini.
Unakwenda nyumbani kwa Bwana,
Matumaini.
unakuwa yes, asante. Unakuwa na matumaini kwamba kuna kitu yamkini Bwana atanitendea leo.
Jesus.
Yamkini Bwana atafanya hiki.
Jesus.
Nimekuwa namuomba, yamkini Bwana atafanya vile.
Ndio.
Familiarity inafanya, oh my God, other things siwezi kusema. Ningekuwa sio pastor wa kanisa hili, ningesema. Familiarity inawafanya watumishi, watu wa Mungu hawasikilizi mapasta wao, lakini wanakimbilia kwa mapasta wengine. Kwa maana wanaamini pasta mwingine anaweza kusema yale ambayo pasta wake hawezi kusema.
Mungu mazoea.
Yamkini yule unayemkimbilia hana maisha ya kitakatifu. Siri moja, sikudanganya mtu, ya Mungu kuongea na mwanadamu ni maisha ya utakatifu. Hallelujah, somebody. Ay. Sio kama mnanielewa. Hallelujah. Biblia inasema
Jesus.
madhabahu inapaswa inawaka moto kila wakati.
Ndio.
Inapaswa inafanya nini?
Inawaka moto.
Moto wa madhabahu unatakiwa usizimike. Kwa hiyo
Jesus. Jesus.
moto wa madhabahu unatakiwa kufanya nini?
Usizimike.
Usizimike. Kwa hiyo anapokuja mtu anataka kuuzima moto wa madhabahuni, lazima somebody aseme, unachosema sio sawa Bwana. Biblia inasema hili, haisemi hivyo. Unasikia watu wa Mungu, lazima tujue ya kwamba tunahitaji kushika moto ndani yetu, moto usife. Usialau marafiki, usialau maneno, usialau wale wasiojua maisha yako, kuzimisha kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Kiliwekwa kwa gharama Bwana.
Jesus. Come on.
Kuna gharama ilifanyika
Jesus.
ili wewe uweze kukamata huo moto. Sasa kitu kimoja ambacho hatufundishwi kwamba madhabahu inaua, ndio hiyo hatufundishwagi.
Jesus.
Tunafundishwa tu nguvu ya madhabahu, the power of the altar.
Ndio. My God.
The altar can answer.
Jesus.
The altar can curse you too.
Come on now.
When you come in the altar and you know that you're wrong and you teach the word of God, unajua madhara yanayokuja.
Come on now. Jesus.
Kuna kipindi kitafika utakuwa huwezi kutubu kiukweli kweli, utakuwa unakosa toba ya kweli. Hata kama ukisema naomba unisamehe Yesu, kesho unarudia tena. Kwa nini? Uliuchezea moto ulio ndani yako. Sio kama mnanielewa.
Mungu tusaidie.
Biblia inasema kwamba unapokuwa unampa Yesu maisha yako, there's a once faith ambao tulipewa.
Kuna seed ambayo ulipewa siku ya kwanza ulipokuwa hujamzoea Mungu.
Ndio.
Siku ya kwanza ulipokuwa kuna seed iliwekwa.
Ndio.
Lakini familiarity ilipo jump baada ya kukaa na watu wasiomwogopa Mungu, baada ya kukaa na watu waliokuuziuzi, baada ya kugundua kama Wakristo ni waongo, baada ya kugundua Wakristo ni wazinzi, baada ya kugundua manabii nao huwa wanaiba hela, ndipo ambapo ukaanza kuwa na familiarity in your spirit.
Jesus. Ndio. Ndio. Jesus. Ndio. Ndio.
Lakini usikubali kuwa na familiarity spirit eti kwa sababu somebody else ametenda dhambi, yamkini yeye ataishi miaka 10 baada ya kifo chako.
Come on.
Kwa hiyo usikubali, kwa sababu hatutakufa pamoja.
Jesus. Ndio. My God, my God.
Mume na mke wanaweza kukaa kitandani wakadanganyana, lakini watakufa pamoja.
Hapana. Come on, come on.
You have to obey the conviction of the spirit inside of you.
Ndio. Jesus.
Sijui kama mnanielewa.
Ndio vizuri sana. My God, my God.
I love Pastor Donis, but I'm crazy, I'm telling you, nampenda Mungu.
Good word. Ndio. Ndio.
I'm addicted to this presence of God.
Ah!
Alafu akili yangu ni ya ajabu sana. Ninaamini Bwana anaweza kutoa maji pasipokuwa na maji.
Come on.
Ninaamini Bwana anaweza akafanya vitu ambavyo hauwezi kubelieve.
Jesus.
I'm telling you, mpaka Mungu akufikisha sehemu ambayo ataji introduce kwake kwako.
Ndio.
Atajiintroduce yeye kwako.
Ndio. Kwa namna ya ajabu.
Makanisa yanadumaa kunapokuwa na familiarity spirit.
Roho ya mazoea.
Roho ya mazoea. Atakuja mchungaji, atasimama, atasema fungua kitabu cha Mathayo. Wewe kitabu cha Mathayo chote kiko hapa. Heri wenye moyo safi, maana watamuona Mungu. Heri wapatanishi, maana waitwa wana wa Mungu. Heri watakapowaudhi na kuwanenea yaliyo mabaya. Furahi na kushangilia kwa kuwa ufalme wangu. Ninyi ni nuru ya ulimwengu.
Eh.
Nuru, you know.
Unajua.
Ninyi chumvi ya dunia.
Ndio.
Chumvi ikiharibika itatiwa nini hata ikolee?
Ndio.
Haifai tena ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu.
Ndio.
Hayo yote unayajua. Kwa hiyo mhubiri akisimama tu akisema open the book of Matthew, say okay, what new is going to tell us? Because I know the whole book of Matthew.
Tatuambia nini? Tatuambia nini? Kama una tusaidie Yesu.
Kwa hiyo the enemy, shetani anachukua mind yako hapo hapo. Hapo hapo.
Tusaidie Yesu.
Hata kulikuwa kuna sensitive.
My God.
Unajua vitu vya Mungu, vya kimungu Mama Deo, unavikechi, unavidaka. Yaani ni kama vitu vya kiroho vinapita hivi. Mnaweza kuwa mko 30 humu ndani. Lakini nikikuuliza baadaye, Bwana alisema nini na wewe wakati nahubiri?
Jesus.
Utaniambia kitu kingine ambacho mwingine ataniambia kitu kingine. Kwa nini?
Ndio.
Kwa sababu vitu vya kimungu ni vya kuvikechi. Ni vya kuvidaka.
Jesus. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo utakavyokuwa unatembea na Mungu, udipu wa kuingia ndani ya Mungu ni wewe.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Ndio.
How deep you gonna go in God?
Jesus.
Kwa nini mwingine akiingia hapa akilay hands on people wanaanguka anguka chini?
Jesus.
Kuna realm anaingia nyie hamjui.
Ndio.
Kuna mazungumzo anaongea na Mungu.
Ndio.
Alafu kuna nadhiri ameweka na Mungu.
My God.
Ukimwekea nadhiri ni hatari sasa.
Jesus.
Unafanya kitu ambacho wengine hawafanyaji,
Jesus. It's good word.
ambacho hakuna anayejua.
Jesus.
Wengine ili wawe na mali wanalala chini.
My God, my God. Ndio.
Mganga anamwambia the rest of your life usilale kitandani.
Ndio.
Analala chini, ile ni nadhiri ile.
Anakubali. Come on now. Come.
Wewe umemwekea nini Mungu nadhiri?
Ah! Tusaidie Yesu, tusaidie.
Haleluya.
Hallelujah.
Umemwekea Mungu kitu gani ambacho kikiguswa unasema mtaniua?
Hey. Hey. Jesus. Jesus.
Nimewahi kuwasikia watu ambao wazazi wao wamegusa juju.
Hey.
Kuna vitu mzazi ameviweka somewhere, anavilinda.
Hey.
Akikuta kipo analita nyumba nzima.
Jesus.
Kimekwenda wapi? Kimekwenda wapi? Kimekwenda wapi? Anakilinda. Wewe unalinda nini kwa ajili ya Yesu?
Hey. My God, tusaidie Yesu. Tusaidie Yesu.
Ha?
Tusaidie Yesu.
Haukumshukuru Mungu wako ni kusema tunakushukuru Baba umeniponya. And then baada ya kuponya anapata nini from you?
Tusaidie Yesu. Jesus.
Ana gain nini? Jamani, tusifanye mchezo. Mungu ana gain nini kutoka kwako?
My Jesus.
Unapoumwa ugonjwa wa kufisha unaenda kufa. Kuishi kwako na kufa kwako kunampa nini Mungu faida na kumnampa nini Mungu hasara?
Jesus.
Unajua kuna maswali inabidi kujiuliza. Tuko kwenye miaka ya mbele sana.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe sana.
Sin of familiarity. The sin of familiarity. Kuja Marekani ilikuwa ni big deal. Usema nikiingia Marekani nitamheshimu Mungu. Marekani ndio hiyo sasa.
Ndio.
Jesus.
Umefanya nini kwa ajili ya Mungu?
Tusaidie Yesu. Tusaidie Yesu.
Mungu ukinipatia hiki nitafanya hiki, ukinipatia kile nitafanya hiki, ukinipatia kazi, Mungu ukinipatia lile jengo, Mungu. Baada ya hapo ukazoea.
Jesus.
Sio kama inabidi kurudi kuanza kumwomba Mungu atutakase tena, aseme na sisi tena.
Jesus.
No wonder hatuisikii sauti ya Mungu sana.
Mungu wetu. Mungu wetu.
Kwa nini? Kwa sababu vile tunavyomwahidi hatuvifanyagi.
Ndio.
Na siko na wahukumu. Ni nature yetu sisi wanadamu kusahau.
Ndio.
Lakini mara kwa mara ndio maana kuna muda wa kumeditate,
Ndio.
wa kumwambia Mungu nisaidie tena.
Jesus.
Naomba tufungue kwenye kitabu cha Marko mstari wa 6. Hallelujah.
Sura.
Marko 6 verse 1 to 6. Marko 6 verse 1 to 6. Alafu nitakwenda kuwapa madhara ya familiarity. Kitu gani kinatokea ukishakizoea kitu? The anointing that you don't respect will not work in your life. Did you know that?
Jesus. Come on. Jesus.
Benny Hinn ana anointing ya healing. Wewe endelea tu kumsema Benny Hinn. Siku moja utapigwa gonjwa hilo. Utaita kila mhubiri akuombee. Roho Mtakatifu anasema heshimu principles zangu. Anointing usio respect will never work to you.
Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tunasoma kuhusu Yesu. Akatoka huko akafika mpaka nchi ya kwao. Wanafunzi wake wakamfuata.
Ndio.
Wanani?
Wanafunzi.
Wakamfuata. Na ilipokuwa Sabato, alianza kufundisha katika sinagogi.
Ndio.
Wengi walipomsikia wakashangaa, wakasema, huyu ameyapata wapi haya?
Ndio. Ndio.
Na ni hekima gani hii aliyopewa huyu?
Ndio.
Na ni nini miujiza hii mikubwa inayotendeka kwa mikono yake?
Jesus.
Huyu si yule seremala mwana wa Mariamu na ndugu yao Yakobo na Yose na Yuda na Simoni?
My God.
Na maumbu yake hawapo hapa petu. Wakajikwaa kwake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mpaka mstari wa 6. Yesu akawaambia, nabii hakosi heshima isipokuwa katika nchi yake mwenyewe na kwa jamaa zake na kwa nyumba yake.
Ndio. Mwenyewe. Ndio. Ndio. Ndio.
The sin of familiarity ndio inafanya watu wanapeana divorce.
Wanazoeana. My God. My God.
The sin of familiarity ndio inatufanya unapewa zawadi na mumeo au na mkeo kubwa, ametoa ili kuipata kukupa, then I take it lightly. The sin of familiarity ndio inafanya mtu unakuwa introduced kwa watu ambao usingewajua bila yule mtu,
Chukulia juu juu. Hey! Jesus.
lakini akili yako inakwambia mimi nitaendelea na wale watu bila wewe.
Ndio.
Sin of what?
Familia. Jesus.
The sin of familiarity ndio inafanya unamfahamu mtu ambaye ni maarufu in the sight of God, alafu ukimzoea unamwona ni mwenzako.
Ndio. My God, my God, my God.
The sin of familiarity. Sasa twende sisi kumtendea Mungu, tusiongelee sisi kumtendea mwanadamu. How familiar
Are you with God?
are you with God? Kwamba ikifika Jumapili ni Jumapili nyingine tunaenda kusali.
My Jesus.
Sio kama he wanna talk to you. Kitu kilichokuwa kimekwenda hakirudi tena.
Jesus.
Time uliyoipoteza hairudi tena.
Jesus.
Kama ukuwa mtu ambaye unapenda kustudy, hauwezi kustudy kwenye chumba cha mtihani.
Jesus.
Hata kama uwe una akili kiasi gani, hiyo siku utafeli tu.
Jesus.
Kwa nini? Kwa sababu ya value ya time.
Ndio.
Jesus.
Unaiconnect vipi time yako na Mungu?
My God.
Kwa sababu hapo ndio kuna familiarity unaiona sasa.
Jesus.
How do you connect your time with God? Duniani tunaishi ndio, lakini kuko iko sehemu tutaishi milele.
My God.
Jana nilikuwa nawaza hivi, mmegundua kama mtoto akizaliwa tu siku ya tatu anaanza kutoka toka magamba, yaani kama ngozi ngozi.
Ndio.
Nikamsikia Roho Mtakatifu anasema ile ni rimu ya kwenye tumbo, ile ngozi inaendana na tumbo la mama.
Jesus. Hey.
Anakupa ngozi ya kuendeana na dunia, na siku ukifa tena
Hey. God.
unabadilika tena, unakwenda kwenye upande mwingine.
Rebasuya. Mandala Baba.
Unamsikia Mungu. Mungu ni hatari, sio wa kumchezea wala wa kumzoea.
Yesu wangu. Jesus. My God.
Ukizaliwa ile ngozi uliyokuwa nayo tumboni mwa mama inabanduka.
Jesus.
Ndio sisi Waswahili sasa tunakupaka mafuta ya nazi, halafu anakupa ngozi ya kuishi hapa duniani. Siku tena ukifariki unapewa kitu kingine. Biblia inasema hivi, sijui kama Wakristo mnajua, kuna mwili wa mbinguni.
Jesus.
Kuna mwili wa mbinguni, na huo mwili utakuwa between 30 something years to 40. Huo mwili wa mbinguni. Kwa hiyo mbinguni kutakuwa hakuna wazee. Hata kama ukifariki na miaka 80, mbinguni kunakuwa hakuna nini? Wazee. Unapewa mwili wa kuhendo mbingu.
Hey.
Ndio maana Biblia inasema kwamba hakuna mtu ambaye anaweza akaniona alafu asife.
Jesus.
Something will be dead inside of you.
My God.
Mungu alipokuwa amejionyesha kwa Moses, kwa sababu kuna vitu ndani ya Moses vilikuwa vimekufa.
Good word. Good word. My God, my God.
Moses alifunga siku 40 bila kula wala kunywa.
Jesus.
Kwa hiyo some of the part of Moses was dead.
Hey. Hey.
Biblia inasema kwamba Mungu alipendezwa na Moses mpaka siku Moses alipokuwa amekufa mwili wake hawakuuona.
Jesus.
That's a big revelation.
Yes, yes.
Hawakuona huu mwili alioishi nao duniani. My goodness.
My God.
Ule mwili ulienda wapi?
Jesus.
Hilo jibu analo Mungu. Lakini nataka kusema kwamba kuna mwili wa motoni.
Hallelujah. Mungu tutakase.
Kama kuna mwili wa mbinguni, manake utavalishwa mwili wa motoni, na ule moto utakuwa unachoma.
Mungu tutakase. Jesus.
Ni vitu ambavyo kizazi cha sasa hivi hakikumbushwi, kwa sababu principles za Mungu.
Jesus. Jesus. My God.
Do you know, unapokuwa unazaliwa lazima uzaliwe na mwanamke.
Ha.
Ukizaliwa na mwanaume tutakukimbia, kwa sababu tukasema wewe ni jini.
Ndio. Jesus.
Katika ulimwengu wa roho, mtu akisema ameokoka lazima awe born again, lazima azaliwe mara ya pili, lazima Yesu ahusike.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ukiona mtu anasema namfuata Mungu, ataji Yesu, alizaliwa na nani?
Eh? Kola ba brasia.
Hauwezi kuingia kwenye ufalme wa Mungu kama ufalme wa hii dunia huo ukuzaliwa na mama.
Jesus. Ndio. My God.
Ulitokea wapi? Ulipitia wapi?
Hey. Jesus.
Kwa hiyo ndani ya Mungu kuna principles. Yaani unapochepuka nje ya principles, unaweza ukajifariji, lakini principles ni principles tu.
Jesus.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Dhambi ya mazoea. Bwana alinifundisha jana, afu akaniambia ukitaka kumsogelea mtu, wewe Nnunu, motive yako ni nini? Nia ya moyoni ya kutaka kumsogelea yule mtu, unataka nini kwake?
Kweli kabisa.
Kwa sababu once ukimjua vile ambavyo hupashi kuvijua, utaanza mambo yako.
Ndio mwanadamu.
Lakini huyo ambaye umemzoea na kumdharau, anaingia rings ambazo wewe huingiaji.
My Jesus.
Biblia inasema kwamba kuhusu Moses, let's go read the book of Moses.
Jesus.
Hallelujah. Hebu tufungue Exodus 33. Exodus 33, alafu then nakwenda kumaliza kwa sababu tunakwenda kula chakula cha Bwana. Asante Yesu. Thank you Jesus. Kutoka 33 mstari wa 9. Tuone ni jinsi gani Moses alikuwa ana mazoea na Mungu. Jinsi Moses alivyokuwa amezoeana na Mungu.
Jinsi Moses alivyokuwa anakaa na kuongea na Mungu, anaongea naye na kuongea naye.
Ndio.
Hebu tuangalie pale. Naomba wote tusome kwa Kiswahili. Kwenye Kiswahili, 1, 2, 3.
Ikawa Musa alipoingia humo hemani, ile nguzo ya wingu ikashuka, akasimama mlangoni pa ile hema, naye Bwana akasema na Musa.
Ikawa alipoingia humo hemani, ile nguzo. Okay. Musa alipoingia hemani, ile nguzo ya wingu ikashuka, Mungu mwenyewe ikasimama mlangoni pale pa hema, naye Bwana akasema na Musa sura kwa sura.
Ndio. Ha? Jesus. Ndio.
Tuendelee mstari wa 10. Jesus.
Naweza nikaendelea hapa.
Nataka wote tusome, Pastor.
Okay. Exodus 33.
Exodus 33. Thank you, asante sana. Ehe.
Watu wote wakaiona nguzo ya wingu ikisimama penye mlango wa hema. Watu wote
Wakaondoka wakasujudu,
kila mtu mlangoni pa hema yake.
Kwa maana hiyo watu walipomuona Musa anaingia nyumbani mwa Mungu na lile wingu limeshuka, watu wote wakaona nguzo ya wingu. Hakuna aliyekuwa anaingia hemani mwa Mungu nguzo inashuka isipokuwa Musa peke yake. Na watu wote wakafanya nini? Wakasujudu. Kwa nini? Kwa jinsi ambavyo Musa alikuwa ana interact na Mungu.
Interact. Ndio.
Hivi mnaiona? Kila mtu mlangoni pa hema yake. Tuendelee. 11, 11. Naye Bwana
Akasema na Musa uso kwa uso,
Kama vile mtu asemavyo na rafiki yake.
mpaka hapo kwanza. Turudie tena.
Naye Bwana akasema na Musa uso kwa uso, kama vile mtu asemavyo na rafiki yake.
Aha. Aha.
Kisha akageuka akarejea hata malangoni, bali mtumishi wake Yoshua mwana wa Nuni, naye ni kijana, hakutoka mle hemani.
Wote waliona Mungu akiongea na Moses. Lakini Musa alikuwa na mdogo wake ambaye alikuwa anaitwa Miriam. Na huyo Miriam alikuwa ni prophetess, alikuwa ni nabii.
Jesus.
Yeye akamsengenya Moses.
Jesus.
Baada ya kufanya hivyo, Bwana akampatia ukoma. I'm going somewhere. Bwana alivyompatia ukoma, maneno ambayo Mungu alisema, alimwambia, haukuogopa
Jesus.
kumsema mtumishi wangu ambaye naongea naye sura kwa sura? Sasa sitaki uondoke hapa useme kama nimekufundisha kitu ili usiniseme. You can talk about me.
Hey. Ndio.
I'm teaching you the word of God. Unajua hii state ya Columbus ina spirit ya Leviathan.
Mji.
Mji, twist maneno.
Site.
Territory yake, spirit yake moja ni ya usingiziaji. Kugeuza neno.
Kusengenya. Ah!
Unajua alikuwa anahubiri pale anasema tusimguse kabisa. Huo ni uongo.
Ah! Jesus. Good word, good word, good word.
I'm talking about the sin of familiarity.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Unatakiwa utoke hapa ujichunguze kitu gani kiko so familiar na wewe.
Jesus.
Kwa sababu familiarity inamfanya mtu ana lose precious things na hata juaga mpaka siku akianza kutafuta.
Ndio. My God.
Umewahi kupoteza hereni ya dhahabu? Umepoteza hujui. Siku sasa ukitaka kuivaa, tafuta tafuta na wewe unagundua, oho, kumbe niliipoteza.
Jesus.
Sin ya familiarity inafanya watu wanadumaa kiroho, hukui kiroho.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu aliyetumwa kukufeed haumpi ruhusa ya kukufeed.
Jesus.
Akikucorrect na wewe unamcorrect.
My Jesus.
Akisema hiki na wewe unasema. Yeah.
Jesus.
Familiarity. Wakati wa Noa, Mungu alipomwambia Noa ajenge safina, alipoijenga safina, tukienda kusoma Genesis mstari wa 7, Genesis chapter 7 verse 4, inaeleza jinsi ambavyo alianza kuwaambia. Okay, thank you so very much. Kwa maana baada ya siku 7 nitainyeshea dunia mvua. Mungu anaongea.
Ndio.
Siku 40 mchana na usiku. Mungu alisema atainyeshea mvua dunia usiku na mchana, na kila kilicho hai nilichokifanya juu ya uso wa nchi nitaikifutilia mbali.
Jesus.
Mungu alisema kila kilicho juu ya nchi ambacho mimi Mungu nimekitengeneza nitakiua, nitakimaliza.
Ndio.
Lakini wenye familiar spirit wanasema, he, toka tumezaliwa hatujawahi kusikia hayo mambo.
Ndio.
Yaani kama siku moja Mungu atafuta dunia nzima, hayo ni mambo yako Noa.
Haiwezekani. Ndio.
Kwa nini? Mmezaliwa naye, mmekuwa naye, eh?
Jesus.
Anaomba, anainama, anainuka kama na sujudu, amezoea vile akiinama akiinuka.
Mungu we.
Lakini pale ni Mungu anaongea through somebody.
Ndio.
Mungu hawezi kushuka hapa akaongea na nyinyi kama Mungu, tutakufa. Lazima mtumie yule ambaye yeye amemchagua.
Ndio.
Kwa hiyo ukiwa familia na ile sauti,
Jesus.
una asilimia kubwa ya kuangamia, kwa sababu Mungu hakupi wachungaji 100.
Mungu.
Biblia inasema Mungu mpa mwanadamu mchungaji.
Ha.
Hey, haleluya, anayekuchagulia wewe.
Hallelujah.
Donis Junior hana mama wengi, ana mimi ambaye inabidi nimsaidie kwenye destiny yake.
Ndio.
Sasa anyanyuke pale, aniende kinyume. Naweza nisiseme neno lolote la kumkasi, lakini principles za Biblia zinamchase.
Ndio.
Mheshimu baba yako na mama yako upate kuona siku nyingi.
Hey!
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. My God, my God.
Kwa hiyo walimzoea Noa, hata alichokuwa anasema hakuna kama hicho kiliwahi kutendeka. Kwa hiyo mvua ilipoanza kunyesha sasa, sikilizeni, sin of familiarity inaanza kukupa the madhara ya sin of familiarity ya uzoefu.
Jesus. Jesus. My God.
Mvua ilipoanza kunyesha sasa, tutafute miamvuli, maana sasa ndio familia.
Ha.
Mvua ikinyesha tutatafuta miamvuli.
Ha.
Tutafute miamvuli, twende kwenye miamvuli. Tukakae gorofani, tukaeni gorofani, maana mvua ikinyesha. Lakini Biblia inasema kwamba mvua ilikuwa ni hatari, kwa maana ilikuwa inatoka juu na pia inatoka na chini.
Na chini. My God.
Kile ambacho hatuko familia nacho, supernatural.
Hey! Hey!
Anasema kwa sababu anajua anachokifanya.
Hey! Jesus.
Akisema kwamba atalijaza kanisa, yamkini unajiuliza atafanyaje?
Hey!
Lakini mvua ikatoka chini kule ambako haitokagi. Haleluya! Kwa sababu somebody ameamua kumpa Yesu maisha yake.
Hey!
Biblia inasema katika kila taifa mcha yeye hukubalika na yeye, na yeye hufanya kazi na wale wampendao katika kuwapatia mema.
My God. My God. Ndio. Ndio.
Haleluya!
Hallelujah. Jesus.
Thank you Jesus.
My God, my God, my God.
Thank you Jesus. Kwa hiyo mvua ikaanza kunyesha. Wakachomoka sasa kwenye familiarity sasa.
Ha.
Wakarudi kwenye genuine sasa. Kwa sababu genuinity lazima urudi kwayo Bwana. Kama utarudi sasa hivi ukiwa kitandani utarudi. Kama utarudi pale wakati wa kufa utarudi.
Taikata.
Genuinity lazima irudi Bwana. Kwa sababu ile kweli iliyo ndani yako inaishi, inapumua.
Haifunikwi.
Haifunikwi ile.
You can't kill it.
Biblia inasema wakaanza kufanya nini?
Jesus.
Kugonga sasa safina.
My God, my God.
Tufungulie!
Hey!
Tufungulie!
Jesus.
My God, my God.
Hey! Glory to Madaba.
Alafu Noa akawaangalia, akajaribu kufungua, akakungupa kwa haifunguki.
Jesus.
Akawaambia, jamani, sikufunga mimi.
Jesus.
Alifunga aliyeleta maji. Unajua Mungu akidhamiria kukuangamiza na kuangamiza tu, hata kama utakimbilia wapi, mahali pa kukimbilia ni kutubu na kuondoa the sin of familiarity.
Keloyo. Robo Satalaba. My God, my God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Glory to God. Glory to the Most High God.
Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ilimfanya mke wa Daudi akapigwa utasa.
Ndio.
Alafu ilimfanya Zakaria alipoambiwa ya kwamba utapata mtoto na malaika Gabriel, akamwambia nitakuwaje na uhakika kama nitapata mtoto?
Come on.
Malaika akamwambia, wewe, mimi nasimama mbele za Mungu, mimi ndo napeleka taarifa na kutoa taarifa.
Come on. Come on.
How dare can you ask me something like that?
Come on.
Utakuwa bubu Mpaka ambapo vitatimia.
Ndio. Sheto.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mungu anaogopesha.
Anaogopesha.
Mungu anatisha.
Anatisha.
Ndio maana mimi siendagi na magrupu.
Ha.
Naenda na sauti ya Mungu.
Yeah.
Siendagi na community. Naenda na sauti ya Mungu.
Yeah.
Hera bashata bakantaya. Siendi na ukabila, kwa sababu ndani ya ukabila kuna ushetani. Ndio maana watu wanafanya vitu vizito ndani ya ukabila.
Yeah. Ndio. Come on mama. Come on mama.
Mimi Mnyakyusa. So what?
Jesus.
Mimi ni Mchaga. Kwa hiyo hufi.
Jesus.
Eh? We nani?
Mm.
Eh? Natoka Kigoma.
Ne.
Sijui mimi ni wapi.
Ni muha.
Sijui mimi ni wapi.
Mimi ni muha.
Nakuisha uganga. Uganga ni nini?
Ndio.
Walikufa tukawazika.
My God.
Sijui mimi ni nani, sijui. Whatever you can say.
Jesus.
Lakini kama mkono wa Mungu uko juu ya mtu, ndugu yangu.
Hey.
Halabosa.
Jesus.
I will have the sound mind when I'm with you. But when the presence of God ikishuka, mimi sio mwenzako tena.
Ndio.
Nitaanza kusema vitu ambavyo utasema mchawi.
Ndio.
Lakini I will not care because the Bible says kila mtu atalipa sawa sawa.
Come on. Ndio. Tatayaba.
Hallelujah.
Hallelujah.
Thank you Jesus. Duniani lazima kuwe na manabii.
Ndio.
Duniani lazima ukiitwa na Mungu usiogope.
Ndio.
Duniani lazima ukubali ukuja kutembelea watu, hakuja kufanya friendship na watu. You came to do the will of the Father. And if you follow people, you won't be able to do the will of the Father. Watakusaidia kwenda kukuzika.
Ndio.
Hey, Yesu alikuwa anawachomoka kila wakati. Yesu alikuwa anakaa nao. Baadaye anawachomoka, anawaambia nyie mnanifuata kwa sababu nawapaga mikate nyie.
Ha.
Anawachomoka kwa sababu alikuwa anajua wito wake ni mzito.
Ndio.
Walikuwa wanamfuata wengi. Siku ya kuuawa Yesu alikuwepo nani?
Waliingia mitini.
Watch out.
Jesus.
Be careful. Be careful. Be careful the way you follow God.
Ha.
Be careful. Be very careful.
Jesus.
Unapoomba akakupa. Be careful.
Jesus.
Ujue kwa nini amekupa.
Ndio.
Ujue kwa nini amekuponya.
Ndio.
Ujue kwa nini amekuongezea mwingi wa siku.
Ndio.
Ujue kwa nini amekupa ile kazi.
Ndio.
Ujue kwa nini amekupa yule rafiki.
Ndio.
Ujue kwa nini amekupa ile connection.
Ndio.
You better know.
Come on now.
Familiarity inatupeleka kubaya sana.
Hatari. Hatari sana.
Familiarity inafanya marafiki ambao ulikuwa huna zamani unawachukulia mchezo.
Ndio.
Familiarity inaleta mambo ya ajabu.
Ndio.
Kanisa hili limeuawa na spirit of familiarity.
Ndio. Jesus.
My God, my
Jesus. Ndio. Come on. Come on.
Udipu wa mtu hauko na miaka mingapi?
Mm.
In the spirit. Udipu wa mtu amewekewa mikono na kina nani?
Ndio.
Akaenda deep kiasi gani?
Ndio.
Can I tell you how many hands have been upon me? You'll be so surprised.
My God. Jesus.
Other people wamekufa. Kwa hiyo the presence of God that you see in this place is not about us.
Hey. Hey.
It's about generation to generation. So when you play with us, you play with the generation to generation. Unajua watu hawaelewi.
Jesus, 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 Jesus.
Mimi na pastor tukuzaliwa tukatokea Columbus.
Ha, come on.
It was ordained us to be Columbus.
My God, my God.
It was ordained for us to be here.
Hey, Osotalaba.
Hallelujah.
Hallelujah.
Do you know the day tuliona Pastor Donis? Wengi wenu hamjui, labda few of you mnajua. Tulikuwa tumechumbiana na Nisiri. Akatoka nabii kutoka Uingereza. Anaitwa Bob Hobbs. He's very old right now. Maybe he's watching us. Kwa sababu sometimes wanatufuatiliaga. Huyo Bob Hobbs akasimama madhabahuni. Akatoka kikaratasi. Akasema, Donis.
Wanaomba.
Donis. Alafu ana speak in tongues. Donis akasogea.
Natetemeka, nasema kuna nini tena?
And then akasema, Nnunu. Nikatoka mbele. Makanisa ya kiroho ukae ukamsogelea mwanaume ya kule kwetu, sio ya siku hizi.
Ha!
Basi akatuita akasema, njoni, njoni, njoni. You husband and wife. Our pastor akasimama, mchungaji wetu akasimama, akasema hapana, sio mume na mke.
Achanganyikiwa.
Akasema, oh, Mungu amenionyesha kama the husband and wife.
Jesus.
Siri imefichuka.
Ndio.
Siri imefichuka.
My God, my God.
Sitaendelea maana sio wimbo wa kanisani.
Ndio, come on.
Hallelujah.
Hallelujah.
Yule Bwana akasema kwamba nyie mtaoana na mtaondoka, mtakwenda nje ya nchi na kule mtaihubiri Injili.
Jesus. Ah.
Aliyosema hapo mbele siwezi kusema kila kitu. Lakini hapo ulipo ukuzaliwa tu kaangukia Columbus. Kuna purpose juu ya maisha yako.
Ndio.
Kuna kitu Mungu anataka ukifanye.
Jesus.
Kuna kitu anataka Mungu accomplish.
Jesus.
Na vita vya kiroho unapopigwa, unapigwa kwa sababu ya wito ulioitiwa.
Ndio.
Unapigwa kutokana na kule ambako Mungu anakupeleka.
Ndio.
Halabosa. Unapigwa kwa sababu kuna kitu ambacho Ibilisi anajua nisipokipinga mwanzoni kitakwenda kufungua wengi.
Come on.
Wagonjwa watafunguka, viwete watatembea, viziwi wataona. Ngoja tumvuruge vuruge na tuwaingie na watu wamvuruge. Sasa ukiwa ni mtu ambaye you follow community, when they don't like you, what are you going to do?
Hey.
When they say they don't like you, what are you going to do?
Jesus.
Huh? Utafanyaje sasa? Huh?
My goodness. Jesus.
I don't want to enter there. Mtu na Mungu kwenye hilo eneo.
Ndio.
Be careful. Kwa sababu wanaokukataa leo baadaye watakukubali.
Ndio.
Persistence in God cause people to follow later and say, you know what?
Ah.
I've been watching this lady for so long. Let me try her God. Because her God, jamani, unajua, I'm telling you, if we continue to seek the Lord and continue to pray, people will follow your God.
Ndio.
Your God will be their God. I'm telling you.
Jesus.
Love the Lord with all of your heart.
Ndio.
I don't want to say other things. I might end up to stand on a toe. I've learned a lot. I have a lot of lessons that I've learned. Lakini mwogope Mungu. Mwogope Mungu. Mwogope Mungu.
Jesus.
Usiwe familiar na vitu vya Mungu. Don't be familiar.
Usivizoee.
Every time Mungu, pastor anapokuwa ananiita madhabahuni, kutoka pale mpaka pale huwa najitakasa. Baba, naomba unitakase. Niko na awareness kwamba pale kuna magonjwa anaweza akakupata na kusiwepo na mtu atakaye lay hands on you akayakemea.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu ni magonjwa ambayo yameundwa na presence ya Mungu.
Ndio.
Mnanisikia?
Ndio. Madhabahu hiyo.
Hamuelewi.
Jesus.
Kuna natural diseases, kuna demonic diseases, kuna godly diseases.
Ndio. Ah.
Hizo godly hizo
Ah. Good work.
watakuhamisha hospitali hii, watakupeleka hospitali hii, watakupeleka hospitali ile, until you say wash me and cleanse me.
Good work. Good work. Jesus.
Na some of the sin ukitubu chumbani mwenyewe havifutiki mpaka utubu hapa.
My God. Ndio. Ndio. Jesus.
Kwa hiyo Mungu atusaidie sisi na watoto wetu tupate picha, tupate nini?
Picha.
Siku moja nilikuwa niko nyumbani, nikawa nimetembelewa na marafiki zetu, wakaingia kwetu, tukaanza kuongea. For some reason akatajwa mtumishi mmoja wa Mungu ambaye alikuwa anasemwa kwenye TV. Walivyomtaja tu nikasikia Roho Mtakatifu anambia waambie watoke nje waongelee hapo nje.
Ah! My G.
Manake hapa ni madhabahu. Unashinda kila siku unaomba hapa, huwezi kuzisengenya zenyewe.
Ah, Yesu wetu.
Huwezi kusema unampenda Mungu alafu unamsengenya Mungu mwenyewe.
Yesu wetu.
Atakuharibu.
Yesu wetu.
Mazoea ndugu zangu ni mazoea.
Jesus. Jesus. Jesus.
Mazoea, mazoea ndio anatufanya anatupeleka kwingine.
My God. Ndio. Jesus.
Sin of familiarity inakufanya usipokee kutoka kwa Bwana. Si umemzoea? Sin of familiarity, hata kitu serious kikisema wewe ukisikilizi.
Dhambi ya mazoea.
Dhambi ya mazoea. Ukizoea kupanda ndege na kushuka, wale wanaotoa tahadhari mwanzoni wanakuambia ndege ikianguka vaa kile kidude, si fanya hivi, humsikilizi.
Ah, na mambo.
Kwa nini? Akili yako inakwambia hii ndege itafika tu.
Jesus. Mungu wetu.
Mimi ni mmoja wapo.
Hey.
Huwa sivielewi elewi vizuri wanasema vitu gani vile, nawasikiliza afu mwisho vinanichosha. Lakini nikajiambia hii ndege kitu kikianza kushuka chini, nitamuuliza nani?
Ha.
Wale wote wazungu.
Ha.
Jamani, naomba mnisaidie.
Na Pastor Donis atakuwa amepaniki.
Hapo unawaza kama unaingia mbinguni au motoni.
Ndio.
Mchezo nyinyi.
Sala juu kwa juu.
Ni toba. Hata usipokuwa uvijui unasamea hata vitu usivyovijua.
Upigaje magoti kwa kawaida utapiga humo ndani.
Huu ni ukweli jamani.
Aha.
Mnanisikia watu wa Mungu jamani?
Jesus.
Hofu ya Mungu itawale maishani mwetu.
Ndio.
Tumwogope Mungu.
Ndio.
Bwana alikuwa anasema na mimi asubuhi ya leo kwamba miaka yako iliyobaki ni ya kukaa kwenye uwepo wa Mungu. Usisikilize takataka. Usisikilize watu wasiokuwa na direction. Usisikilize watu ambao hawajui unaenda wapi.
Jesus. Hey. Tusaidie Yesu.
Unaweza ukaadvisiwa na marafiki kitu kizuri, lakini it's not right before God.
Ndio. Ndio.
Hata sisi wenyewe wakati mwingine tunawaadvise watoto vitu, it's not right before God. Maoni yetu, ufahamu wetu.
As good as they can be.
Kwa sababu niko kwenye Facebook live, ningesema vitu zaidi.
Ndio.
Hata wakati tunapokuwa tunaolewa, kuna watu wengine wanakuambia unajua unaolewa na familia ni maskini. Familia nini?
Masikini.
Nani anaweka umaskini na utajiri?
Mungu.
Kwa hiyo wazazi wanapigana watoto waolewe na matajiri.
Hey!
Ile familia ina uwezo kweli, huyo ni wasomi. Hauolewi wewe mama.
Hey!
Wewe kwako ishakushinda, tulia pale.
Kama una
Acha mtoto aolewe na naye mtaka. I'm telling you.
Jesus.
Tunawafundisha mafundisho watoto ya uongo, kuteseka tu, lakini you'll be fine. Hakuna mateso. Hakuna mateso ambayo unaya predict. You prophesy mateso. Kwa hiyo tunafuata vitu kutokana na ufahamu wetu.
Jesus.
Mungu atusaidie.
Jesus.
Na tumeshakaa kanisani muda mrefu sana. Hatuwezi kucontinue with the family, kwa Mungu kwa familia na sisi, kwa familia na sisi.
Ndio.
You won't receive anything from the Lord.
Jesus.
Itafika kipindi kwenda nyumbani mwa Mungu unakuwa ni mzigo.
Jesus. Ndio.
Hapo sasa ni mazoea yamegonga kwenye mkwasa sasa.
Ndio.
Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu atusaidie ili neno liinue something ndani yako, ili uweze kujua kwamba hapana mazoea.
Ndio.
Leo na miguu na mikono niende nyumbani mwa Bwana, kesho nitakuwa sina mikono na miguu yamkini. Kwa hiyo tujichochee tuweze kumpenda Mungu. Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen. Tunakwenda kupata chakula cha Bwana. Tamkaribisha pastor aendelee na ibada yetu. Amen.
Amen.
Asante Mwokozi. Asante Mungu mwema. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu, libariki neno hili Bwana, likaingie ndani ya mioyo ya watu wako, likaweke mabadiliko, likaweke uvuvio wa kukutafuta wewe kwa upya, katika jina la Yesu Kristo. Sintaomba maneno mengi, lakini wewe Roho Mtakatifu unayeishi utaweza kuweka kichocheo ndani yao waweze kukujua wewe, katika jina la Yesu ninaomba na kukushukuru.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Hallelujah.
Amen.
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 Ninaomba tusimame, naomba tusimame. Tamuomba Joe kwenye keyboard. Neno ambalo Mungu ametupa neema kulisikia asubuhi hii linamgusa kila mmoja wetu.
Amen.
Hayuko mtu hata mmoja mahali hapa anaweza akasema kwamba mimi sina shida yoyote, mimi sina tatizo. Kila mmoja, kuna mahali umezoea, kuna mahali umeruhusu mazoea, kuna mahali mazoea yamekudanganya, kuna mahali mazoea yamekufanya uchukulie vitu fulani juu juu. Kila mmoja mahali hapa anacho cha kumwambia Mungu anisamehe, anacho cha kumwambia Mungu naomba unitakase. Wengine tumezoea kanisa, wengine tumezoea kusikia mahubiri, wengine tumezoea tulivyozoea, wengine madhabahu tumeizoea. Tusijue ya kwamba madhabahu sio ya kuzoeleka. Wengine tumezoea tulivyovizoea, lakini leo Bwana anatuamsha, Roho Mtakatifu anatukumbusha mambo ya muhimu sana. Maisha yetu yameshikwa na mkono wa Mungu, maisha yetu yameshikwa na mkono wa Mungu.
Afya zetu zimeshikwa na mkono wa Mungu, kazi zetu zimeshikwa na mkono wa Mungu, watoto wetu wameshikwa na mkono wa Mungu, ndoa zetu zimeshikwa na mkono wa Mungu. Lazima tumuogope, lazima tumuogope. Familia zetu zimeshikwa na mkono wa Mungu. Tunapotembea nje, tunaposafiri, tumeshikwa na mkono wa Mungu. Lazima turudishe kumwogopa Mungu tena. We got to fear God again. We got to fear God one more time. We got to fear the Lord one more time. Hatuwezi kuendelea kumzoea Mungu. Mungu ametuepusha na mengi jamani. Hata ukijikausha kwa namna gani, wengine yamkini ulikuwa ufungwe, wengine yamkini ulikuwa upate ajali mbaya ufe, mkono wa Mungu ukakushika ukakulinda. Tusimzoee Mungu, turudishe tena hofu ya Mungu. Ametutendea mengi, wengine ametupa watoto, wengine ametupa watu wa muhimu, amekupa mume, amekupa mke. Lazima tumuogope Mungu, tuondoe mazoea na Mungu, tusimzoee jamani Mungu, tumuogope. Jesus. Inua mikono juu, inua mikono juu, inua mikono juu. Ukiinua mikono juu katika vita, tunapoinua mikono juu tukiwa vitani, maana yake nina surrender. Na surrender. I want you to surrender this morning to the hand of God. I want you to surrender this morning to the hand of God. I want you to surrender this morning to the presence of the Lord. I want you to surrender again to the hand of God. God is watching and God is interested in your life. It is God who has kept you this far. It is God who has kept you this far. And today, He wants to speak to you. Today, He wants to draw you back to Himself in the name of Jesus. Nitaomba chumba hiki kila mmoja mwenye mdomo ukiwa umesimama kwa heshima ya kumwogopa Mungu, tunarudisha hofu ya Mungu ndani ya maisha yetu tena. Tunarudisha hofu ya Mungu ndani ya maisha yetu tena. Tunarudisha hofu ya Mungu ndani ya maisha yetu tena. Nataka useme maneno haya kutoka moyoni mwako, usiyaseme kwa mazoea. Tunakemea mazoea kwa jina la Yesu. Nakemea mazoea kwa jina la Yesu. Nakemea roho ya mazoea kwa jina la Yesu. Wewe roho ya mazoea kwa jina la Yesu, naweka moto, toka ndani yetu, toka kwenye akili zetu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Achilia, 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 toka, toka, toka kwa jina la Yesu. Roho ya mazoea, you spirit of familiarity, the spirit of familiarity, the spirit of familiarity, I command you, get out of our life in the name of Jesus. Get out of our life, get out of our children, get out of our children, get out of us, get out in the name of Jesus. I command you, get out in the name of Jesus. Roho ya mazoea, toka, toka, toka kwa jina la Yesu Kristo. Ninakukemea roho ya mazoea, toka ndani ya kanisa hili. Roho ya mazoea, toka ndani ya kanisa hili. Roho ya mazoea, toka ndani ya kanisa hili. Ulijaribu ukawadanganya wengi, tumekugundua kwa jina la Yesu. Achilia, toka kwa jina la Yesu. Roho ya mazoea, toka, toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina. Ninaamuru hofu ya Mungu ikuvae, hofu ya Mungu ikuvae, hofu ya Mungu ikutembelee kwa jina la Yesu. Uanze kumwogopa Mungu tena, uanze kumhusu Mungu tena, uanze kumpenda Mungu tena, uanze kumwamini Mungu tena katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. I want you to fear God again. Fear the Lord again. Fear the Lord again. Fear the Lord again. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Stop getting used to God. Stop getting used to God. Stop getting used to God's stuff. Stop getting used to God's mercy. Stop getting used to God's forgiveness. Stop getting used to God's mercy. Stop getting used to God's love. God is fear. God is fearful. In the name of Jesus. Mikono juu. Tamka maneno haya. Sema Mungu Baba. Kwa sauti kabisa, usimwangalie jirani yako. Yamkini unayasikia maneno haya kwa mara ya mwisho, hautayasikia tena. Yamkini unayasikia maneno haya kwa mara ya mwisho, hautayasikia tena. Sema bila kumtazama jirani yako. Sema Mungu Baba, ninakuja kwako, Ninatubu dhambi ya kukuzoea, ninatubu dhambi ya kukuzoea. Kwa sauti sema, Baba, kwa jina la Yesu naomba unisamehe, naomba unitakase, naomba unioshe. Ninatubu kila niliyoyazoea, ninatubu kila nilichokizoea. Mungu, naomba unisamehe leo. Ingia ndani yangu, weka hofu yako tena. Ingia ndani ya ndoa yangu, weka hofu tena. Ingia ndani ya watoto wangu, weka hofu tena. Ingia ndani ya kanisa langu, weka hofu tena. Ingia ndani ya ukoo wangu, weka hofu tena. Kwa jina la Yesu. Ingia ndani ya marafiki zangu, weka hofu tena. Ingia ndani ya mume wangu, ingia ndani ya mke wangu, weka hofu tena. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tamka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema leo, sema leo, sema leo, namkataa shetani na mambo yake, namkataa shetani na mazoea yake. Sema leo, leo nimeamua kumwogopa Mungu tena kwa jina la Yesu. Weka mikono chini. Mungu mwema, umesikia maombi ya watoto wako. Tunaomba utusamehe, tunaomba utusamehe kila mmoja wetu. Utusamehe tulipokuzoea, tusamehe tulipozoea sauti yako, tusamehe tulipozoea maneno yako. Biblia inasema umelikuza neno lako kuliko jina lako. Ikiwa wewe mwenyewe umelikuza neno lako kuliko jina lako, yawezekanaje tunalizoea jina lako, neno lako? Yawezekanaje tunazoea neno lako? Tunakuja kanisani tumezoea. Naomba utusamehe. Kuanzia leo tunabadilisha mawazo yetu na akili zetu na muoleo wetu katika jina la Yesu Kristo. Tunakupenda Baba, mguse kila mmoja wetu, tembea naye, endelea kusema naye kwa utukufu wako, ni kwa jina la Yesu Kristo. Na kila mmoja kwa sauti sema amen. Kwa sauti tena sema amen. Kwa sauti tena sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Jesus. Unaweza kukaa. Nitaomba tuingie sehemu ya pili ya ibada. Sehemu ya pili ni fupi, ni kwa ajili ya meza ya Bwana. Leo tuna meza ya Bwana kwa sababu tumefanya sala ya muhimu ya kuomba utakaso na msamaha wa dhambi zetu. Sasa tunakwenda kuwa na meza ya Bwana. Nataka nikukumbushe mambo machache kuhusu meza ya Bwana. Meza ya Bwana ilianzishwa na Yesu mwenyewe. Haleluya! Ilianzishwa na Yesu mwenyewe, na alipoianzisha meza ya Bwana, tubaki hapa hapa nani? Alipoianzisha meza ya Bwana alikuwa ana makusudi makubwa ambayo alijua haya yanahitajika katika kanisa linaloliacha. Kitabu cha Mathayo sura ile ya 26 kuanzia mstari wa 26 mpaka 29, hatutasoma, utakuta habari ya Yesu kufanya ibada ya Holy Communion, meza takatifu, na akaacha ameamuru haya yafanyike kwa kumkumbuka yeye. In remembrance of me this shall be done. Kwa ajili ya kumkumbuka yeye, kukumbuka mateso yake. Unajua kuna vitu ukijikumbusha vinakusaidia kuendelea kumwogopa Mungu, si ni kweli?
Kuna vitu ukikubali kujikumbusha utaendelea kuwa mwangalifu na mambo fulani fulani. Ukiendelea kujikumbusha vitu vya hatari utaendelea kuwa mwangalifu na vitu hivyo. Mungu alitaka tujikumbushe na tuendelee kujikumbusha meza ya Bwana, kumega mkate na kuinywa damu yake, tujikumbushe kufa kwake. Lakini pia ndani ya kufa kwake kuna umoja na yeye Mungu wa mbinguni. Haleluya, haleluya, nimesema haleluya. Kuna umoja ndani yetu na yeye Mungu. Hakuna vitu Mungu anavipenda kama tunapokuwa na umoja wenye nguvu naye, tunapokuwa na umoja na Roho wake, tunapokuwa na umoja na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Damu ya Yesu inatutakasa, lakini pia inatuunganisha na Mungu, inatuunganisha na mbingu, inatusaidia tunakaa mahali ambapo mkono wa Bwana unakuwa juu yetu. Haleluya, nimesema haleluya, nimesema haleluya. Kwa sababu mbalimbali ambazo maandiko yanazieleza, miongoni mwa hizo ni hizo nilizokusomea. Tunafanya meza ya Bwana ili hata hofu ya kumwogopa Mungu ikae ndani yetu. Tunashiriki meza ya Bwana ili hofu ya Mungu izidi kukaa ndani yetu. Na ndio maana hatutaki kuzoea meza ya Bwana. Ndio maana hatutaki kufanya meza ya Bwana kila Jumapili, maana asili ya mwanadamu tutaizoea. Hatutaki kuzoea meza ya Bwana. Alisulubiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, na kwa kupigwa kwake tukaponywa, kwa kupigwa kwake tukasamehewa dhambi. Ni nani angetusamehe dhambi jamani? Ni nani angeleta ondoleo la dhambi kama isingekuwa damu ya msalaba, kama isingekuwa na damu ya Yesu? Damu ya Yesu ikatutakasa, ikatusamehe, ikatuunganisha na Mungu tena. Hatutaki kuzoea meza ya Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Nimesema jina la Bwana libarikiwe. Unapokuja mahali hapa kupanga mstari hapa mbele, napenda kuwashukuru watu wa Facebook Live ambao wamejiunga nasi leo. Tunapoingia katika kipindi hiki cha meza ya Bwana, tunaomba na wewe uendelee kumwambia Mungu akusaidie kumwogopa Mungu. Usikubali kuizoea meza ya Bwana. Usikubali kumzoea Mungu. Mungu akubariki sana. Tunakushukuru sana kwa kujiunga nasi leo. Tutaonana tena kipindi kijacho. Jina la Yesu.